Kusoma sio kupata, bali kusoma ni kutoa ujinga, ila kupata ni pindi utakapoacha shule na kuingia mtaani na kutafuta pesa, kwa sababu unasoma kwa kupoteza muda. Lakini naweza nikakupa mifumo tofauti na mifano tofauti, ambayo hiyo mifano imeshatokea kwa matajiri wengi sana hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Naweza tukaanza na Bakhresa. Bakhresa ni kwamba hakuweza kusoma na elimu yake ilikuwa ya kawaida sana, lakini alipokuwa anafanya kazi zake, historia yake fupi ambayo sisi tunaifahamu au tunaijua ni kwamba Bakhresa alikuwa ni mshona viatu pale, kama mnapafahamu Posta.
God have mercy upon us.
Baada ya hapo palitokea wazungu walikuwa wameiba pesa na wakaamua kwenda kuzificha. Sasa pale walipokuwa wamezificha zile pesa bana, ni kwamba hawakujua kama yule mzee yupo pale. Sasa alivyoona Bakhresa ule mzigo umefichwa, akaamua moja kwa moja aende kucheki nini kilichofichwa, naye akaenda pale, kufika kakuta ule mzigo bana ni mkubwa sana, kama almost ni kwamba kama dola, zilikuwa pesa nyingi sana, kwa sababu hiyo ni historia ambayo mimi nimekaa na yeye akanielezea.
God have mercy upon us.
Lakini baadaye ule mzigo bana akaamua kuutoa pale, kaupeleka sehemu nyingine na akahama pia naye pale. Mwisho wa siku kaanza maisha yake hivyo. So sasa wewe soma, tuangalie uko shule na atakayekuja kuficha pesa. Mwanangu, kufuta ujinga, shule ya Tanzania, elimu ya Tanzania, bro. Oa. He, poteza muda wako mwanangu, utanitafuta.
Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.